Tisha utamu na kusikia orodha mitatu naotokea migumu, ukipigwa makofi tunarogwa. Kila line virus nasikia hovyo, suka pime, usinikumbushe nyuma, mimi sijambiwa na tem mashine. Choko zao hii namba nyingine, kila neno linakata sime, murize fande ngogo talime. One for the money, two for the shows, three for your head, tweke four for the girls, five paka six for my dogs, eight for the hoes ambao yei kuacha kupokea macalls. Sema ukweli, mimi na idol wako who's better? Tangu toke na mziki wake hauziki tena, mpaka hivi sasa ndo bas tena. Mjini pazito kinoma, tunashema tena storytellers. Staki na pengo tako nipisha muda ni wa kwangu, watako nipisha staki kutumika kama bazuka pene na pepa na toshi kuimbisha, wakija wote wanakaa wanakaa Saigon oye banana banana hadi sio mpaka tunasaka bish back and forth wana ha ha back and forth wana ha ha sorry mkap mimi ga ga way back I've been doing the ish kama shishivo mimi master me and my niggas we equal hanging with beautiful people so tuko na kula ba ta kama sio hivyo tunakaa ta. Hey Siri, pray for me stupid, pray for them stupid. Geza na sauti, that's right. Hey Siri, pray for me fimbo, nochape fimbo, twende kwa wenye shingo. And then I'm back. High level slayer, moving like lawyer, but guess what? Player, usifollow page yangu kama unaona nakosea. Follow Sheila Wadu kama unaotafuta mbea. I've been sad like I've lost love. Mad can me pigo slap. $10 in my pocket, cruising in Dar es Salaam. Lama zote zangu mimi, wambia kutesa kwa zam. Check it to number I'm selling, save maisha yangu ni matamu. Lama lama rap pajama, yes I rap my mama. Save mwana top dog, maisha yamenibariki sana. Wapo wananiambia mabaya na bado sichoki kupambana. Save nalipwa hadi kula na kila nachokifanya. There's nothing I desire than respect. Ndo maana nilijifunza kukubali my mistakes. Nashukuru kwa kunifanya nimekuwa bora wa muda wote. Mbuzi na kuja hii section kama dedication. Kitatu napambana kila siku na pesa tunazipata kwa zinachana kila siku. Nikitaka kupoteza nzisha tifu. Wanangu japo pole kwenye ugomvi wanakuwaga kali kama mbwa mwitu. Siku hizi sitoki sana, sionekani kwenye matanuzi. Ni mwendo tu kupoa ghetto kwenye majakuzi. Tabia zinaendana na michuzi. Muulize Sugu wizi na wasumbua vipi hawa watoto juzi. Hainaga vipimo chuki chuki. Hatuitandawea se tunaita boxer boxer chupi chupi. Nakupa utamu kama nyuki. Baada ya hii London na Dachaveli sina muda nduki nduki. Global wajui kwa ninja natokea mtani. Mimi ndo nafanya nkitoka nakosa amani. Mbogi kubwa na kujia na kali. Nataka ni zila tazi kijua natoka na nani. Bozen kila kitu kwa heshima. Nipo kwenye bima, nasikiliza Marco Polo Jerax, makelele yangu ndo mekuzima, kazi tena huna, pisi yangu haikuhusu kwa heshima, mazo kwenye noti, yeah, yeah na noti, mtoto kama Abi unamletaje utoxic, mazo nishefunga hawaingia watoki, nye ni vichekesho mkaigiza na mpoki, saba mnahitaji huduma, natema magonjwa sugu so mnahitaji azuma, makiki misipende na ndio maana na uchuna, miziki kaje melody zo habari hatuna hizo habari, mini mini mani mo niko juu na unitoi mini noma, muulize tatoto badi Mario amuulize kapo mwache petimani daddy yo, sifagili mtu kwanza sina telo fagio really unanitia madem unanitia magema, tuifanyi for fame hii kitu wazi tunaifanyia kwa kitu, hatuifanyii kwa njaa, hatuifanyii for fame. Hii kitu marashi na smell safi na mhata sema pasi God na first dwasi, napenda maua nweke na mixinga nweke na D voice nweke hata kwa biti la singeli na kamua na wafuata pepo najua misiyumbi hawavumi na wala wapo shakuwa kivumbi si alisepa kirudi kwako mfungie ushungi kipusa shusha tipa yensha giza tungi navyojitambuzi yeleweke kwamba bora wa muda wote, bora kuliko siku zote, bora waniogope, bora kuliko mnemsema, bora wa siku zote. Mahesabu unazaita mathematics na hii kwa rappers wote ningependa kuwakumbusha mi wa kwanza, msinielewe vibaya, sizungumzi nani alianza igema kufokea fokea kipaza, respect all the legends, ila vitu vingi mi nimefanya wa kwanza, wa kwanza kusign na major label Sony Music, wa kwanza kushabikiwa na students bila school fees, wa kwanza kujihusisha na international brand Hennessy, wa kwanza kuwa rapper mwenye lara enemies. Wake up everybody, this is six. Najua shaisikia ile nyingine ambayo ni mbovu, this is fix. Tofauti ni kubwa, this is sick. Zinaweza zikawa nyingi, but this one is the real session 6.
Ladies and gentlemen, ah,
We out here.
Anaitwa Chamalo Mbuzi, Kiwalani Finest, ladies and gentlemen, umesikiza live kutoka Mikocheni, Dar es Salaam.
Oi. Noma sana.
Chamalo amechafukwa sana.
Ah, hizi hasira ni kubwa sana.
Kuna namna Jumatatu ikianza na michano mingi kama hii, unaweza kaamua tu tukaitenga kama alichokifanya Mbuzi hapa ndo ziende kama dakika 10 za maangamizi.
Yaani kama vile ilianza kumbe bado.
Kama tunadaiwa dakika 4 hivi, mpaka 6 kamalizana nazo yeye.
Ah, noma. Yeah, for sure, noma sana.
Yeah.
Chamalo ni aje?
Shwari mzee, anaje?
Tuko vizuri?
Kama kawa kabisa.
Umechafukwa sana.
Unyama mwingi.
Ina dakika 6 hii.
Yeah bwana.
Ni kwamba sasa hivi freestyle sessions zako zote zinakuja na kwa mujibu wa namba ndo na dakika zinakuwa.
Wa dakika. Ah.
Kwa hiyo ikija session 10 dakika 10.
Ah, sitakuwaje.
Hiyo ya 100 tunaisubiri pia. Noma.
Ndio.
Eh.
Bwana, wakati unaandika freestyle sessions, waga unakuja na kitu gani kwamba sasa leo nataka nikaandike freestyle session fulani, au ni idea tu unakuwa upo studio siku unasema leo ngoja ni wake sana.
Noma. Ah, okay. Ah, mi kiukweli yani feeling inaonijia kwenye kutengeneza mziki ndo waga naitumia. Kwa hiyo muda ambao na sina muda maalum kusema labda hapa kuna muda fulani nataka nikaandike session au nikaandike nini na nini, hapana. Mimi kwanza kila siku waga nakuwa natumia kuingia studio and then nikiingia na express kitu ambacho nakiona mimi natakuwa nikifanya.
Si ndio?
Sasa waga unajua hii huwa ni kwa vipi unatumia kujua kwamba hii ni session, freestyle session?
Nakuwa najua kabisa na record session yangu ya 6 labda ya 7 ya sometimes nakuwaga nazo tu.
Alright. Au unakuwa ushajipanga? Alright. Ah, maana si umesema kwamba unakuwaga hujipangi, yani ukifika unafanya sasa tukataka kujua huwa unajuaje kwamba sasa hii hapa inakuwa.
Yeah. Nakuwa najua kabisa hii na record ni session 6, lakini katika kupangilia kwamba mashairi kwamba niweke mashairi gani, hapana, kwa sababu mimi naacha sanaa ifanye kazi yake.
Alright. Okay. Alright.
Yeah.
Kizungumzia, eh?
Umu amesema kwamba hii ndo real session 6. Walisikia ambayo haieleweki, hii ndo imekuwa fixed sasa.
Yeah.
Kwamba na kipindi kile wakati umetoa session 5, wakati Young Killer ametoa ya kwake ile alivyosema kwamba ya
Hizo dakika. Kwa hiyo
wewe unakuwa kwenye feeling gani ukiachia mashine kama hivyo afu umepoa maskani? Kwa mfano, kwa sababu hizi sessions zako zinahitaji taharuki, unajua kwa kila mtu anakuwa anapambania lazima nimjibu.
Yeah, ndio. Yeah.
Wewe umekaa maskani sasa ushaachia du bwana, afu unakutana na zile tags za mitandaoni sasa, amjibu Young Lunya, afanye hiki na hiki.
Yeah, ndio.
Wewe unakuwa kwenye situation gani?
Napenda kwa sababu nakuwa nawaendesha, unajua. Ni kitu ninachokifanya mimi lazima kifuatiliwe, kisikilizwe. Kwa hiyo unakuwa unawaendesha unavyotaka. Sometimes ukitoa unajua kabisa kwamba kuna watu watakuja watadisi, watatoa diss track zao na nini. Kwa hiyo ni kitu ambacho huwaga nakitegemea kabisa. Kwa hiyo ndo maana nikiwa nafanya kazi yangu hiyo naifanya na hakikisha nimefanya kila kitu yani. Kwamba siwezi kujutia baadaye, na na uhakika hakuna mtu mwingine yoyote atakuja atafanya hicho kitu kizidi. Kwa hiyo ndo maana ya nakifanya vitu yani kwa levels yani. Levels fulani hivi. Kuna sehemu natakaga nifike ambapo najua hamna mtu anaweza kafika.
Sema wewe unajipangaga afu unawapeleka wenzio mkenge. Kwa sababu wewe unatoaga diss track, anatoa diss track,
Anajipanga afu anawachia mtihani mgumu. Eh.
Oh.
anatoa kiutaratibu, kwa sababu kama hapo umeona alitoa ile namba 5.
Eh. Yeah.
Afu watu walipokuwa wanamjibu wanategemea bwana Mbuzi sema lolote situjibu, yeye anakuja kujibia kwenye 6.
Kachill.
Sijui wewe utoage zile kwamba mtu kajibu ya kwake umjibu hapo hapo.
Yeah. Kwa sababu mimi sifanyi diss track.
Unasikilizia, unaenda kimfumo.
Mimi nafanya muziki. Kwa hiyo watu ambao wanahisi wao mimi nimewadisi ndio wanakuwa wanahangaika. Kwa hiyo siwezi kuhangaika nao kwa sababu eti wao wamehisi mimi nimewadisi. Yeah.
Bana, back to the point ni kwamba umemzungumzia Young Killer hapo, miongoni mwa rappers ambao pia wanafanya vizuri kwenye game ya hip hop kuipush. Wewe kama mtu ambaye pia unatamani kuona hip hop inafika mbali, tumeona hapa katikati utendaji wake pia wa kazi, good for the game, kwa maana ya kusupport muziki wa hip hop umekuwa changamoto kwenye kupush interviews za radio na issue kama hizo.
Yeah. Yeah.
Tukipata maoni yako kwenye muziki wa hip hop, kwa sababu tunatarajia watu wengi wao wanapush hiyo hip hop, unaweza kuzungumzia kitu gani kwa hiyo energy ambayo kama inaonekana iko chini sana kwa Young Killer?
Sijui, kila mtu hujua na biashara yake na anavyoiendesha. Mimi sijui yeye biashara yake anaendesha. Nafikiri hilo swali ni anaweza kalijibu yeye vizuri zaidi, lakini mimi kwa upande wangu mimi naendesha biashara yangu vizuri na push muziki wangu, watu wanaona kazi zangu na nini. Sometimes natoka nje ya nchi naenda na push pia muziki yangu kwa sehemu zingine. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naendelea kupush, sijui wengine wanafanyaje.
Alright, Young Killer alitoa ile ya sita ikawa haiko fixed, koja kaifix kwenye ya kwako. Hivi Meya Toxic imeipa thamani session 6 yako ama imeishushia thamani?
I don't know, kwa sababu mimi kitu ambacho nimekifanya nimekifanya kwa viwango vyangu. Kwa hiyo mtu mwingine akija hata afanye nini, yani haiwezi kushusha kiwango changu ambacho mimi nimekifanya pale.
All right.
Kwa hiyo haijalishi nani kafanya nini, lakini viwango ambavyo mimi nimeviset kwenye track zangu au nimeset kwenye session 6, mtu mwingine hata aje afanye nini, yani hawezi kufanya chochote.
No.
Yeah.
Si ndio? Ona hapa kwenye hii mistari ambayo umetoka kuichapa hapa sasa hivi, kuna sehemu umesema kwamba mimi na idol wako who is better, tangu nitoke na muziki wake hauziki tena mpaka hivi sasa ndo basi tena mjini pazito kinoma, tunashare madem na storytellers.
Hauziki tena. Ndo basi tena na storytellers.
Kwa ufupi kakaangu, hapa ulikuwa unamaanisha vitu gani? Idol gani huyo ambaye hauziki tena?
Idol hao ambayo wanahisi ni noma kuliko mimi. Yeah, tangia nimetoka hauzi tena. Nauza mimi sasa hivi, umeona? Ikitokea show yoyote au kitu chochote hapo ukisikia, kwa mfano akija mtu yoyote hapa Tanzania afa akasema bwana hapa kuna wasanii gani wa hip hop, utaanza kutaja Mbuzi afu then utataja wengine. Kwa hiyo tangia nimetoka hawauzi tena kama walivyokuwa wanauza mwanzo. Kwa hiyo yeah, na bado ndio kwanza tumeanza na tujamaliza. Album hata sijatoa, yani sina hata album moja. Yeah.
Na hapa hii ulivyosema kwamba tunashare madem na storytellers, hapo ulikuwa unamaanisha kitu gani?
Yeah. Si watu ambao watu unajua okay. Storytellers, unajua kuna watu wana rap kwa kuongea. Kwa hiyo mimi naonaga ni storytellers.
Kama wanasimulia fulani.
Yeah, kama wanasimulia. Kwa hiyo wapo wengi tu wanajijua wenyewe.
Kina nani?
Bana, sisi tuna support muziki
Hata unashiaje madem na storytellers?
Tunapita nao mboga zao.
Au sio? No, back to the point ni kwamba kwa story ambazo ziko mtaani, watu wanaosikiliza hip hop wanafuatilia, wanafahamu Kiwalani unawakilisha, au sio?
Yes, Bom Bom Kiwalani stand up.
Pia kuna P the MC au P Mawenge anawakilisha Kiwalani pia, na ni miongoni mwa watu ambao wanafanya sana hizo storytellers.
Yeah.
Ukizungumzia mangoma kama una habari na nini na issue kama hizo. Yaani kuna ngoma nyingi sana ambazo P the MC anafanya kwa issue ya storytelling. Na hii moja kwa moja inaonekana kama ulikuwa umemlenga Mawenge pale.
Hapana, sijai kufikiria kumlenga PDMC kwenye kitu chochote cha ku disrespect. Kwa hiyo kama umehisi labda ni yeye, hapana, au kama yeye mwenyewe pia mtaa amehisi ni yeye.
Mashabiki hao sasa, sio mimi.
Ah, okay, mashabiki, okay, mashabiki sio PDMC, siwezi kumdisrespect na mheshimu as in tunatoka mtaa mmoja na nini, yeah, he's a brother, amenizidi umri, amenizidi, yeah.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hivyo.
Si ndio?
Yeah.
Bana, nipe maelekezo kwanza na mthamini tukianza kumalizana na mbuzi hapa. Tuone kweli kweli kabisa. Mambo ni mengi sana. Ladies and gentlemen, hapo unaruhusiwa sasa hivi kushare na sisi kile chochote ambacho ungependa kufahamu kwa Young Lunya Chamalo Mbuzi. Tuko naye humu ndani kupitia 0683802966. Andika chote SMS zenu wanangu naziona, lakini pale Instagram tunaenda kama East Africa Radio. So andika chochote ambacho ungependa kukifahamu kutoka kwa Young Lunya Chamalo. Maelekezo yanamthamini anayo Southern Highland Queen Fiafia Baby.
Yeah.
Talk to me nice.
Sasa unaambiwa ile kampeni yetu na mthamini hii hapa katika msimu wa 8, na haikuwa rahisi kusema kweli katika kuwaweka watoto wa kike shuleni katika mikoa 20 Tanzania. Na hili bana limefanikiwa kutokana na michango ya kwenu ninyi wa Tanzania wazalendo kabisa ambao mnataka kuhakikisha mtoto wa kike anabaki shuleni. Sasa mwaka huu tuna furaha sana kuungana na Mamlaka ya Elimu Tanzania kwa maana ya TEA katika kuhakikisha mtoto wa kike anapata hedhi salama, lakini pia hii ikiwa inamaanisha kwamba mtoto wa kike anapata elimu sahihi ya hedhi salama, pia anapata huduma katika mazingira salama yenye miundombinu na vyoo vyenye usiri kabisa, lakini pia maji safi na salama, vifaa salama vya kusitiri na utupaji salama vifaa vya hedhi vile ambavyo vimetumika. Sasa basi tunawakaribisha wadau mbalimbali kuchangia kampeni ya Namthamini kwa kutoa taulo za kike, vifaa vya ujenzi vya vyoo vyenye usiri, lakini pia maji safi na salama, ili sasa kuhakikisha mtoto wa kike anapokuwa kwenye kipindi cha hedhi anakuwa na furaha na amani na kuendelea na masomo yake kama ilivyo kawaida, au vibana. Sasa unaweza kuchangia kupitia M-Pesa, lipa namba ambayo ni 59 99 900, 59 99 900. Jina litakuja East Africa Television, ama Airtel Money nambari ni 0787 633 313, 0787 633 313. Of course jina pia hapa litakuja East Africa Television. Lakini pia unaweza kuleta mchango wako wa taulo za kike, fedha ama vifaa vya ujenzi kwenye ofisi zetu za East Africa TV ambazo zipo hapa hapa Mikocheni jijini Dar es Salaam. Hashtag namthamini na nasimama naye pia.
Si ndio?
Yeah.
Wakati tunaendelea kumthamini pia tuna ile challenge fulani ambayo tunaifanya sisi kama work charity fulani ambayo inakuhusu wewe zaidi, ambaye unatamani kumthamini mtoto wa kike. So najua kwamba uko tayari sasa hivi ambao unanisikiliza, East Africa TV pamoja na East Africa Radio na Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA inakukaribisha kwenye matembezi ya hisani pamoja na mbio za polepole, yani jogging, ambapo yatafanyika tarehe 29 ya mwezi huu, nazungumzia mwezi wa 6, kuanzia saa 12 asubuhi, lakini pia lengo kubwa ikiwa ni kumsaidia mtoto wa kike kutokosa masomo yake Anapokuwa kwenye kipindi cha hedhi, au sio? Kikubwa zaidi cha kuendelea kupata taarifa zaidi ni kuendelea kusikiliza East Africa Radio, kutazama East Africa TV, lakini pia pamoja na kufuatilia mitandao yetu ya kijamii zaidi utapata taarifa nyingi sana huko. So hashtag ni ile ile na mthamini, lakini pia hashtag nasimama naye.
Si ndio?
Yeah.
Na sio kwamba si date, sina wa kumexpose. Kesi zikiletwa zinafutwa, case
Zinafutwa, case
Case
closed.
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 Kesi zinafutwa sana afu hauna wa kuexpose. Kwa nini sasa? Kesi zinafutwa juu juu tu, afu hamna unao expose mtandaoni wala watu wajue.
Yeah.
Watu wamekuwa pia wanajiuliza sana hiyo mbuzi ana date na kina nani. Na kwa hiyo sio kwamba haudate, wapo tu chini ya maji.
Unajua mahusiano ni kitu ambacho mtu anaweza kuamua kufanya chochote kwenye mahusiano yake, kuyaonesha au kuyaficha na nini. Lakini mimi kwa upande wangu kidogo sijaona sababu yoyote ya kuanza kuonesha onesha wapenzi sasa hivi. Oh, yeah.
Kwa nini? Si lifestyle nayo hiyo.
Yeah.
No, inawezekana kufanya hivyo, lakini mimi kwa upande wangu sijaona ni sababu ya kufanya hivyo sasa hivi.
Au vipengele vya mkataba na nini vinazuia maybe.
But
Hapana, hapana.
Au ambao wako chini ya maji au sanii wapo kwenye industry au ambao hawajihusishi kabisa na sanaa.
Hamna, hamna. Mimi sidate na mtu ambaye yuko kwenye industry.
Kwa nini?
Basi tu.
ndio maana hana kumexpose kwa sababu hawako kwenye industry.
Ah, wakiwalani wale ndo wanataka yeye.
Eh,
Ulikuwa na hasira nao.
Mimi nadili na mtaa.
Mbuzi wakati tunataka kuiachia Mbwa Mwitu tarehe 31 ulipost cover ya Mbwa Mwitu, by the way, ambapo ukaandika "It's time to change the entire direction of the hip hop industry." Kwani ilikuwa kwenye direction gani na umebadilisha kuja wapi?
Direction iliyokuwepo sio mbaya, lakini unabadilisha upepo.
All right.
Unajua kama kuna kila siku unakula wali, haimaanishi kubadilisha ugali kwamba wali sio mzuri. Kwamba unabadilisha tu upepo kutokana na muda mrefu muziki wa hip hop umekaa katika mfumo gani, na sasa hivi tunataka tupeleke kwenye mfumo gani mwingine, umeona?
All right.
Yeah, kwa hiyo kitu kama hicho mimi naamini kuna vijana wengi sana ambao wanafuatilia muziki na wananifuatilia mimi na wanafuatilia wasanii wengine, na kwa wanaonifuatilia mimi najua itawajenga wakisikiza hizi kazi kama Mbwa Mwitu. Itawajenga sana ukisikia kitu ambacho kuna watu wengi hawajui kama kulikuwa na Mbwa Mwitu. Hata sana sana wa vijana ambao wamezaliwa labda 2000, miaka 2000 hawajuagi. Hawezi kujua kama Mbwa Mwitu. Wengine hata hawaelewi nimezungumzia nini. Lakini Mbwa Mwitu ni somo, ni kitu cha kujifunza, ni kitu ambacho tunahitaji kuwaonesha vijana, watoto ambao wanakuwa kwamba kuna vitu sio vizuri kuvifanya, umeona? Kwa hiyo katika kutengeneza mziki kama huo itawasaidia watoto wengi sana ambao wanakuwa sasa hivi kuto kujihusisha na masuala ya wizi na vitu kama hivyo.
Yeah. Ile story tulitoa wapi? Maana it's a storytelling song. Yani ni kitu ambayo, yeah.
Yeah, ni story ambayo ni kitu ambacho kipo kwenye historia ya Tanzania, kitu ambacho kilitokea kabisa, ambayo mbwa mwitu walitokea, walikuwepo, ni kikundi cha wezi wengi ambao walikuwa wanaiba mtaa kwa mtaa kwa pamoja wakiwa wengi, kundi la watu wengi wana mapanga na mbwa sometimes, vitu vingi sana walikuwa wanatokea Mbagala.
Do.
Yeah, kwa hiyo ni story ambayo ni story ya kweli kabisa.
Okay.
Yeah. But speaking ya hip hop, hip hop inazungumza mambo mengi sana, lakini miongoni mwa ideas za manyimbo ambazo zinapingwa sana na watu wengi ni hizi ambazo zinazungumzia matukio na issue kama hizo, kwa maana ya kwamba kibiashara huwa zinaonekana kama hazifanyi vizuri kwenye historia yake.
Ndio.
Ulifikiria kitu gani kuja na idea ya Mbwa Mwitu kwenye biashara?
Sasa unajua unapokuwa unafanya muziki it's not just about business, yani sio tu kwamba ni pesa tu ndio kila kitu.
Yeah.
Mimi pia nina target zangu za kuwepo kwenye muziki. Umeona? Kwa kazi zangu ambazo nazifanya, so sometimes kila kazi unaoitoa tu unahitaji kuingizia kitu fulani au pesa na nini. Kazi zingine ndo kama hivyo, unatoa elimu kwa mtaa, umeona? Kwa sababu hip hop is a movement of knowledge, ni movement ya knowledge, umeona?
Yeah.
Kwa knowledge, bila kutoa knowledge ina maana hiyo sio hip hop, umeona? Hata kama utakuwa na rap verse yako umejisifia, lakini katika hizo sifa zako ziwe zinaelimisha kitu fulani. Sio, umenielewa? Ndio kitu ambacho mimi ndo nachokiangalia zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo Mbwa Mwitu nimeitoa sio kwa sababu eti nitataka nirudishie hela fulani, hapana. Nimeitoa kwa ajili ya kufundisha, kuelimisha.
Si ndio?
Yeah.
Yeah.
Mimi nataka tujue kitu kimoja. Kwenye baadhi ya hizi social networks huko watu comment zao ni nyingi, wanakuwa wanadai kwamba Young Lunya anajisifia sana. Kwenye ngoma zako pia unawaprove. Kwa mfano kama hii sasa hivi umewaambia kabisa wewe mtu wa kwanza kufanya hiki, wa kwanza kufanya hiki, unawaonyesha na evidence kabisa.
Yeah.
Ukizungumzia rap game unazungumzia brothers wote pia ambao wapo kwenye hii rap game, kina Joh Makini, kina nani. Ukisema hiyo wa kwanza kufanya hiki na hiki, wa kwanza kwenye kila kitu, ukikutana nao brothers wanakuchukulieje na wanaongea nini na wewe sasa?
Kusema okay, so mi game yangu ninavyosema, hata nikisema sasa hivi hapa nashindana na rappers moja kwa moja, siwahusishi ma legends rapper au rappers ambao wamenipita kigeneration. Mimi nikisema chochote chochote ndacho, yani anything I brag about it ni kwa sababu ya generation yangu, yani nita brag kwa ajili ya generation yangu. Sina kitu chochote cha kumtambia Joh Makini mimi. Sina kitu chochote cha kumtambia Fid Q, sina kitu chochote cha kumtambia AY, sina, yani siwezi kuwatambia wala sina huo uwezo kwa sababu kwanza generation tofauti, wamenipita vitu vingi. Wangekuwa hawapo mimi ningekuwa nasikiza muziki gani wa kutengeneza kuwa mimi sasa hivi. Kwa hiyo kitu chochote ambacho utasikia mimi nimeongea, labda najisifia au nafanyaje, najisifia kwenye generation yangu kwamba yani I'm the best kwenye generation yangu, umeona? Ukiswala kujisifia ni sanaa. Yani kitu chochote ambacho mimi nakifanya kwenye muziki wangu ndio sanaa yangu, umeona? Kwa hiyo mtu anaweza akasema mimi siwezi nikawa najisifia kuliko Sugu. Umeona? Kwa hiyo, mtu anaposema najisifia, mimi nakuwa najiuliza okay, najisifia nini?
Yeah.
Kwa sababu okay, hip hop, yani hakuna kwenye hip hop huwezi, sijai kusikia verse ya rapper yoyote ana rap hayupo kwenye mada afa akawa anamsifia rapper mwingine, lazima ujisifie.
Si ndio?
Oh yeah.
Na by the way tulipiga story siku ile tulikuwa na Mr. Two Sugu Taita,
Yeah, for sure.
Yeah.
the Jongo himself, amesema kwamba mna dude lenu moja hilo mmejisifia sana, unaona itakuwa balaa.
Yeah, of course. Yeah, of course.
Si ndio?
Yeah, tuna kazi hapa.
Dream collab yako kwa kibongobongo ni nani kufanya naye?
Kibongobongo, okay. Watu ambao nilikuwa natamani kufanya nao kazi, nashukuru Mungu kwa kiasi kikubwa nimeshafanya nao kazi. Yeah, kwa hiyo yeah.
Kwenye generation yako hii hamna yoyote ambayo unasikiliza muziki wake na unamfuatilia na unamkubali kwa rappers?
Hamna, nasikiliza muziki.
Rappers wako wanne ambao unawakubali
Okay, Country Boy.
kwenye generation yako.
Rappers ndakubali na kutabia.
Bana country?
Country Wizzy, Salmin Swags, Conboi, Moni Centrozone.
Si ndio?
Umeona?
Bado yupo kitengoni pale pale serikali kuu.
Si ndo nawakubali. Yeah.
Havuki mipaka.
Kwenye serikali kuu pale kuna sehemu hii ya sasa hivi Flex umesema kwanza ile mistari yako iko wapi ile? Maana nyinyi mna maneno yenu na nyinyi mnatuchanganyaga. Ulisema kwamba iko wapi? Umesema maadui zako siku hizi hawashindani, wanapambana.
Wanapambana. Yeah.
Maadui zako siku hizi hawashindani, wanapambana.
Unajua kuna tofauti kati ya kushindana na kupambana.
Tofauti ni nini hapo?
Umeona, kushindana ni mimi na wewe tunafanya mashindano, lakini wao hawashindani na mimi kwa sababu yani tayari nishawashinda. Kwa hiyo wanachokifanya ni wanapambana.
Ili kuja kushindana na wewe au?
Yeah, kwamba kushindana haiwezekani kwa sababu nishashinda.
Kwamba kivyo vyote vile.
Kwa hiyo huwezi kushindana na mshindi. Kwa hiyo unachokifanya wewe unapambana.
Si ndio?
Yeah.
Bado umemtaja Salmin Swag, tumekumbuka juzi kati tulipiga naye story, anasema kwa sababu ni mshikaji wako pia karibu, kuna changamoto ambayo imetokea kati yake na producer Lufa pia.
Ndio.
Yeye kwa ametuthibitishia kwamba huenda kukawa kuna changamoto ambayo inatokea, lakini watu wakawa wanaichukulia poa. Na kwenye baadhi ya interviews ambazo umekuwa ukifanya umemtaja Lufa moja kati ya washikaji ambao unaweza kufanya naye kazi muda wowote, lakini changamoto iliyopo kati ya Salmin na Lufa inaonekana ni kama changamoto fulani hivi kubwa.
Mimi nafikiri
Ushikaji kama huo ukiwa unatokea na issue kama hizi zinatokea kwako wewe inakupa picha gani?
kwangu mimi naona kama yani kwa kutafsiri hicho kitu naweza nikaona kama kitu cha kawaida, kwa sababu hata Salmini anamjua Rufa vizuri na Rufa anamjua Salmini, tunafahamiana, sio mara ya kwanza labda kupishana au nini. Mimi nishapishana na Rufa mara nyingi, Salmini ashapishana na Rufa mara nyingi, Conboi ameshapishana na Rufa mara nyingi. Kwa kupishana kupo tu kwenye kazi, lakini mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa kwa sababu ni familia, ni sio kitu cha kusema eti unajua wanaume wagombanagi kama wanaume wagombanagi kiivo, yani kwamba ile wamegombana mpaka sasa ndo basi tena hamna. Mimi naamini watakaa, wataongea, kila kitu kitakuwa sawa.
Yeah, nyuma hapo wakati unapiga story na Rich tumezungumzia habari za kupambana and stuff like that. Tunakutana vijana wengi ambao mapambano yakiyashinda wanapata sonona, wengine wanaingia mpaka kwenye matumizi ya dawa za kulevya and stuff like that. Kuna vijana ambao tunakutana nao wamefiwa na wazazi ama mzazi mmoja, unakuta wanakata tamaa hata kupambana. Wewe kwako imekuwa tofauti. RIP my mom tumezisikia kwenye kazi zako kibao.
Ndio, mamangu, yeah. Mamangu amefariki mwaka 2011, kama nilikuwa na miaka kama 15, 15, 16.
Mwenyezi Mungu ampumzishe. Ulikuwa na miaka mingapi?
Yeah.
Imagine hustle zako tunaziona na tunazidi kuona mafanikio yako. Una lolote la kuambia vijana ambao sasa hivi pengine wamepoteza mzazi ama kuna hustle zinawapiga chenga, watoboi wanaingia kwenye matumizi mengine ya dawa za kulevya ama wanakata tamaa?
Okay, yeah. Nafikiri kuingia kwenye madawa na nini sio tu changamoto za wazazi.
Yeah.
Wapo, mimi nafikiri kuna watu wengi sana ambao wapo kwenye madawa kulevya na wana wazazi wote wawili.
Na kuna wengine hawana mzazi hata mmoja na hawajajiingiza kwenye madawa ya kulevya. Kwa hiyo swala la madawa nafikiri sio kwa lijakaa sawa, kwa sababu mzazi unajua akiwepo kidogo sometimes inasaidia kwa control mtoto kuingia kuenda kwenye njia ambayo ni sahihi, lakini madawa ya kulevya ni kesi kubwa ambayo ipo miaka nenda rudi na watu wanatumia na nini. Nafikiri mamlaka husika zinaendelea kupambana na hilo swala, lakini sisi pia kama wasanii ndo kama hivyo, hata wimbo wangu Mbwa Mwitu unaelezea watu kama hao pia, umeona, tunaendelea kupambana na hivyo vitu bado, tunaendelea kutoa elimu kwamba hivyo vitu sio vizuri na nini, lakini pia kila akili ni wewe, sio lazima mama awepo ndo akwambie usifanye hicho usifanye hicho. Akili ni wewe mwenyewe, ukiamua tu kujicontrol kila kitu unaweza ukakifanya.
Si ndio?
Wonderful.
Yeah.
E bana, sasa Mei 15 bwana Fidovato aliposti pale, alisema kwamba best rapper du dada hiyo unajua kupika sana jamani, na unavyo rap makelele du kama Meek Mill, hawa watoto wa Pididi kwisha, wakija chuga kazi ku DM mademu wa watu, yeye na kimeneja chake kifupi Rasta. Umeona? Alafu kuna mwana aka comment akasema sema kwenye hilo umezingua bro, kwa sababu mwana alikubless verse kali tu kwenye ngoma yako. Akamjibu akasema kama ni mwana anatakiwa awe na heshima, sio anageuka nyuma afu anatongoza mademu wa wenzake mpaka kumtumia meneja wake. Ni kama Fidovato hapa alikuwa anasema kwamba wewe umehusika kumcheki mpenzi wake, umemDM.
Mimi sijawahi kumcheki mpenzi wa mtu. Kwanza actually nikiendaga mikoani hata inawezekana huyo mwanamke ndo atakao alinitumia message labda, mimi hata simjui hata mpenzi wake kwanza. Kwa hiyo mimi sijui chochote kuhusiana na hicho kitu, kwa hiyo siwezi kuongea kitu chochote. Hata hicho kitu unachoniambia kwako ni hapa ni kigeni. Mimi simjui mpenzi wake, simjui wala sijawahi kumuona wala sijui wala sijawahi kumDM mtu yoyote. Nikifika mkoani si DM mtu. Yaani nimetoka Dar nikamDM demu Arusha. Yaani kitu ambacho hakimake sense.
Na hamjazungumza hata kwa sababu mlifanya ngoma pia.
No, na tunazungumza hata nilipokuwa Arusha mara mwisho mbona nimekutana naye club. Kwa hiyo sometimes watu wasiamini kila kitu cha kwenye mtandao, umeona. Mimi nimekutana naye club Arusha, tume pop na nini, mbona hakuniambia kitu kama hicho, na ndio ilikuwa mara mwisho mimi kwenda Arusha na nilikuwa naye. Kwa hiyo hivyo vitu vingine watu wasiamini kila kitu cha kwenye mtandao. Mtu sometimes anaandika kitu kama hivyo, labda anataka attention au nini, lakini mimi hata huyo msichana wake simfahamu.
Ikatokea mshikaji wako karibu labda akaamua kutafuta attention kwa kuandika kama hii caption ambayo alikuwa ameandika Fido hivi, unaweza kuendelea naye na ushikaji?
Inategemea kama nafaidika zaidi kwenye ushikaji wetu. Kama kuna vitu vingi ambavyo vinanipa faida kuwa na ushikaji naye, naweza nikaendelea kuwa na ushikaji naye. Kama sina faida naye namtupa.
Kwa hiki tuna faida au tunamtupa?
Kwa sababu mimi hatujawahi kuwa na ushikaji wa kiivo. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba eti namtupa au simtupi, hapana. Tulifanya tu kazi mara moja, alinicheck tukafanya kazi, nika bless kazi yake hivyo basi.
Yeah.
Si ndio?
Yeah. Bana, hongera, inspiration ni kubwa sana mpaka kwa madogo nini.
Yeah. Ndio.
Weekend kuna video imeenda viral sana dogo, yes, dogo.
Dogo Dani yule, wa Mbeya. Yeah, Dogo anafanya vizuri sana.
Yes. Yeah.
Kiukweli future yake inaonekana iko vizuri sana na atakuja kufanya vitu vikubwa sana, kwa sababu mimi mwenyewe umri ule nilikuwa sifanyi chochote. Lakini yeye umri ule anachana vile, na maana mpaka muda umri fulani hivi atakuwa yuko vizuri zaidi.
Yeah. Kuna umuhimu wowote kwa sababu hip hop ni culture kutengeneza vitu kama rap clinic ama zile academy kwa ajili ya madogo ambao wanaanza ili kuwatengenezea misingi kwenye ulimwengu wa hip hop kwa Tanzania? Kuna haja ya kuwatengenezea vitu kama hivyo ili kwa ajili ya kuendelea kuendeleza hiyo culture.
Yeah, lazima watoto wawe inspired, umeona. Singeweza kufanya kama hajasikia kitu ambacho amependa. Yeye amependa mimi kitu nilichokifanya, na ndio maana kimemsukuma mpaka aingie kwenye kufanya. Kwa watu waendelee kufanya vitu ambavyo watu watavipenda ili maji kuinspire kizazi cha kinachokuja.
Si ndio?
Okay, uko kwenye record label kubwa sana honestly speaking, na kwenye mahojiano yetu hapa umezungumzia kwamba ndo kwanza shughuli inaanza, hata album huna hata moja.
Yeah. Ndio.
Mipango yako ni ipi?
Mipango yangu, albamu yangu ya kwanza inakuja hivi karibuni, yani hivi karibuni sana.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo yani imebaki muda mfupi sana albamu itoke. Kwa hiyo itakuwa albamu yangu ya kwanza ya, na kiukweli yani siwezi kusubiri yani itoke watu waisikie, sababu nimefanya kitu kikubwa sana.
Tulikuwa tunapiga story hapa na Nichidie. Ehe, na mambo ya record label and stuff like that. Yeye kuna upande aliuzungumzia kwamba unajua watu wasanii walioko kwenye record label asilimia kubwa wengi hawaenjoy yale mazingira ya kukaa pale kwa sababu ya record label nyingi kuwakalisha bench, kutokutoa kazi and stuff like that. Kuna vitu wanafanya hawavipendi na vitu kama hivyo hapo. Unaonekana una enjoy sana kuwa kwenye record label.
Yeah, utofauti mimi niko kwenye major record label.
Siri yake ni nini? Major.
Yeah, sio local label. Kwa hiyo yeah, major record label vitu vinafanyika kitofauti kidogo.
All right.
Kwa hiyo
Una lolote la kuambia wamiliki wa lebo hapo Bongo wawe kama major record label, kwa sababu hata hizo major zilianzia huko?
No, mbona hapa Bongo mimi naamini kuna lebo nzuri sana. Kama Wasafi ni lebo kubwa sana na ni nzuri ambayo kila msanii akiingia anatoka. Kwa hiyo naamini inaweza ikawa ni lebo moja kati ya lebo nzuri sana. Huwezi kusema eti Wasafi haifanyi vizuri, no, kwa sababu imetoa wasanii wengi sana kibongo bongo hapa.
All right.
Kwa hiyo yeah, kuna lebo nzuri sana. Hata lebo ya Alikiba pia ni lebo nzuri sana, imetoa
Kings, yeah.
Si ndio?
wasanii.
Oya, lakini pia tuko na CEO mkubwa vipi?
Yeah.
Leo fire. Mkubwa mkazi.
Mkubwa katulia kachill
Rockstar CEO hapa.
Mkubwa amepozi kwanza, unajua
nini?
Kuandikisha kichwa tu.
ukiwa ujue moja ya kitu kinafanya matajiri wanaenda kufanikiwa bwana, kwa sababu waga wana
Mkubwa ana mambo mengi.
Wanasikiliza.
uvumilivu.
Wanapoa sana,
Yani kwamba tulieni, mkimaliza tutazungumza tu.
Lakini mimi nimependa kitu kimoja, the way ambavyo una vibe na lines na issue kama hizo.
Sikiliza interview inaenda wapi bwana?
Nataka nifahamu kwako wewe, kama mtu ambaye unaangalia kwa jicho la tatu lyrics za Lunya, ngoma na nini, ni ngoma yako ipi bora ambayo ukikaa mwenyewe, kwa sababu zipo nyingi, ukikaa mwenyewe unasema hii Lunya alifanya kweli zaidi?
Vitu vingi, I mean, without a doubt.
Vitu vingi.
Yeah, vitu vingi. Vitu vingi,
Vina vitu vingi.
Yeah.
yeah, without a doubt.
Kwa sababu gani?
Siku ya kwanza aliporekodi vitu vingi, kulikuwa na track kama tatu ama tano. Actually nitakwambia ukweli wa mambo. Alikuwa amerekodi Simu, alikuwa amerekodi vitu vingi. Nikamwambia put Simu on hold. Vitu vingi is a hit. Kwa sababu Kiswahili chenu kigumu kidogo.
Yeah.
Mimi sijakaa hapa sana.
Okay.
Lakini kuna namna aliflow kwenye vitu vingi hata mimi mwenyewe nilikuwa naweza nikasikiliza. Na true to the fact, baada ya miezi miwili yule dogo alikuwa na rap vitu vingi word for word. Au sio? It's a classic. Kwangu mimi vitu vingi is a classic. Nimeomba remix mpaka leo bado ananichelewesha. You know?
Remix, kuna watu ambao wana chipping kwenye remix tofauti na Lunya.
Yeah, I mean, definitely. Unajua unachukua track kama ile alafu unamweka mtu mkubwa, a global artist, inaenda mbali sana.
Yeah. Yeah, kwa maana ya kwamba kwa plans ambazo ziliwepo ni nani alitakiwa aingie pale?
Kulikuwa na watu tumewapigia simu wa uhakika. Lakini watu naweza nikasema watu ambao tulikuwa tunawataka kwenye remix tumewapata kwenye album.
Yeah.
Kwa hiyo album yake Lunya na vitu ambavyo nafikiri kwa Bongo itakuwa tofauti.
Album ya Young Lunya inaitwaje?
Mbuzi.
Inaitwa Mbuzi.
Yeah.
Yes.
Sasa speaking of mbuzi.
Ngoma ambazo zishatoka ambazo watu washazisikia kadhaa ni kuna Mbwa Mwitu na Vitu Vingi remix.
Mbwa Mwitu. Peke yake. Vitu vingi remix ilishindikana. Kwa hiyo tulichofanya tukachukua wale features tukawaweka kwenye album.
Na humo itakuwa inahusisha wasanii kutoka nje ya mipaka ya Bongo, kwa sababu niliona Mbuzi pia ameshare by the moment alivyokuwa ameenda Nigeria, SA juzi kati pia ulienda pia kipindi kile.
Yep. Ndio.
Itakuwa imehusisha watu pia ambao wako Mbefele wamejipata sana huko, ambao walikuwa wanashinda nao, tulikuwa tunaona wanashinda nao Mbuzi, ndio tunawaona kwenye album.
Rockstar pia tulikuja tukampeleka Dogo na Dogo hakutu disappoint kusema kweli. Kwa sababu kuna vitu ambavyo amefanya kwenye stage, it's a global stage. Kwangu mimi ile ni one out of many opportunities ambazo tutazileta nyumbani, au sio?
Swali lile lile nilomuuliza Lunya, naomba nirudi kwako pia. Lunya ana enjoy sana kuwa na nyinyi Rockstar.
Yeah.
Nyinyi pia it seems like mna enjoy sana kukaa na mshikaji.
Yeah.
Ana kitu gani cha utofauti ambacho nyinyi mkikaa mnasema huyu tusimuache, lazima tumpeleke sehemu kule ambako nyinyi mnataka aende?
Besides time. Lakini Lunya keep time kabisa.
Ah, okay.
Lakini one is very talented. Au sio? Yaani kati ya watu ambao mimi nimekaa nao kama wasanii, niwape history kidogo. Mimi nilikuwa hapa 2003 2006. Kwa hiyo nimefanya kazi na TID, nilifanikiwa kufanya kazi na mtu kama Nura wakati huo. So nilikuwa naelewa Bongo Flava, right? Na style ya Bongo Flava. Lakini kwangu Lunya I think is hip hop. Unajua, like if you know hip hop, Lunya is hip hop.
Yeah.
Now when you have hip hop, it doesn't matter whether you rap in Swahili, in French, in Congo, Togo, it's a universal language.
English.
Kwa hiyo kuna namna I mean Lunya just raps, mimi kwangu it's different. Number one. Number two ni kwamba sisi kama Rockstar huwa tunafanya tufanye kazi, tunapenda tufanye kazi na watu ambao tunawapenda kama watu kwanza. Kwa sababu sisi tunapoa, yani tunaweza tukatoka hapa tuende tutakula ugali, hatuna noma.
Oh.
So we don't have that manager artist relationship. Ni kama washikaji wawili ambao wanakaa pamoja. Despite sikae hapa, tunaweza tukapigana simu, bana vipi mambo fresh leo naenda hapa kuna issue kama hivi na hivi na hivi, au sio?
All right.
Tatu ya mwisho nafikiri Lunya tulimpa uhuru wa ku curate kazi zake. Kwa hiyo kwenye swali lako kuna kitu ambacho nyinyi hamsemi kwamba what about msanii? Hivi msanii anataka ku release ama msanii hataki ku release?
All right.
Na kuna vitu fulani ambao wasanii pia wanataka kubadilisha. Right? Kwa sababu Lunya angetoa album kama mwaka sasa hivi angetoa, lakini aliposign Sony aligundua kwamba bana kazi zangu hazijafika level ya kuwa kwenye global stage.
Kutoa album.
So nataka nibadilishe kazi yangu kidogo ili iwe kwenye global standards.
Na nafikiri kazi ambazo mtazisikia, again, Mbwa Mwitu ni mmoja wapo. All the songs mzisikia za Lunya, labda mnaweza kusema he talks about himself a lot, lakini Mbwa Mwitu as the first single kutoka kwenye album ina discuss vitu vya Kitanzania, na kuna nyimbo zingine ambazo nyinyi mtazisikia just totally different kwa ukizingatia style yake ya zamani, au sio?
Yeah. All right.
Lakini rap is rap. At the end of the day anachana kama alivyokuwa anachana, lakini subject matter itakuwa tofauti kidogo.
Si ndio? What's happened between Rockstar and Seven?
Mbona kila mtu anauliza hilo swali? Seven ilikuwa kampuni yake Seven, right? Seven alipopata opportunity kwenda kufanya Sony, ni conflict, au sio? Na watu wengi waelewe kwamba ni conflict of interest. Huwezi kuwa na label Tanzania na uone unafanya kazi Sony.
Yeah.
Kwa hiyo aliniuzia kampuni, mimi nikainunua, au sio? Nikasema tunaona watu wa West Africa wanaingia kule wanapiga show, na niumaga sana mimi kuona kwamba Mbongo akija Atlanta anaenda kwenye kama ki restaurant kidogo. None of our artists wanakujaga wanafunga stage kule ama wanafunga a big venue, au sio? So nilipoinunua kampuni nikaanza kutafuta wasanii ambao nafikiri wanaweza kaenda nje. Mmoja wapo alikuwa Lunya ambaye again tumechukua miaka 2. Business ni kama ndoa. Kwa hiyo lazima mkae mnaelewana kwanza. Mwaka mmoja mnaelewana tu. Mwaka wa pili sasa mnaanza kufanya kazi. Labda mwaka wa tatu ndo sasa vitu vinaanza kuiva, vinatoka, au sio?
Yeah. Yeah, najua kuna wengi wana talent na wanafanya hip hop, wengine wanaimba na hivi issue kama hizo, wanatamani siku moja waweze kuwepo rockstar, pengine mkawasimamia na issue kama hizo. Specifically tukija kwenye terms na condition ama vigezo ambavyo mnazingatia au wewe unazingatia, ni vipi tuweze kuwasaidia wale ambao wanatafuta njia ya kutoka?
Cha kwanza mimi nafikiri ni talent. Nafikiri kuna kitu ambacho watu wengi, not everybody can sing, not everybody can rap. Kwa hiyo kwangu mimi wanasema cha kwanza zaidi ni tuangalieni soko, tuwajenge wale ambao wana kipaji zaidi ya wengine, au sio?
Yeah.
Pili, kuna biashara ya business. I mean, kuna business ya music, right?
Biashara, yeah.
Kama kuna kitu ambacho mimi najaribu kufanya sana ni at least kuwafundisha watu biashara ya music, right? Kama hii kuna co-label deal. Rockstar is a record label ambayo imesign na Sony. Sony is a major label. Kwa hiyo Lunya has a co-label deal na Sony na management deal. Kuna watu ambao wana distribution deal, kuna watu ambao wana artist deals, right? Vitu kama vile, kama kuna namna fulani ya kufundisha wadogo ili wajue kwamba mikataba inakaaga hivi na deals za record labels zinakaa hivi, itakuwa kitu cha msingi sana.
Yeah.
Second ni wanasheria. Sasa hivi wapo, at least nimekaa na wachache, naona kwamba kuna wanasheria wa muziki wapo Bongo sasa hivi.
Yeah.
Mimi naweza nikaingia studio hapa tukarekodi, tunatoka, hamna mkataba umesainiwa. Kwa hiyo tunakaa kama wiki 3, miezi 3, miezi 4 tunatafuta mkataba kusign na producer. Unaelewa? Hicho ni kitu ambacho kinanisumbuaga sana kwenye soko letu. Na kuna level fulani, level kubwa, kuna wasanii ambao wanaelewa mambo ya mikataba. Lakini kama unaanza sasa hivi, mimi nikikushauri tafuta mwanasheria ambaye unaweza kukaa naye. Two, make sure you're talented, kwamba unaeleweka. And three ni media. Media inasaidia sana kutoa muziki.
Yeah.
Kwa maoni yangu, at least we should do more kupromote muziki. Sio tu sijui dako ama huyu kamdiss huyu kamdiss huyu. Kwa sababu dogo na kazi, I mean watu wanafanya kazi.
Yeah.
So if we can spend more time showcasing the work kama hivi, unajua umepatia time kibao kuongea kuhusu kazi, kuongea kuhusu album, inasaidia. Lakini if you give me 5 minutes, alafu hizo 5 minutes unataka kujua kwa nini nilimdiss nani, kwa nini nani kakasirika, au tujengee soko. Ni kama unaiua ile soko, kwa sababu kitakachokaa kwenye mind ya watu ni zile beef tu, unaelewa, sio muziki wenyewe ambao tunafanya.
Yeah.
So
Mbuzi, jana hivi ni juzi, Jumamosi. Ule mchongo wa ndugu yako Bilevo bana. Ilikuwa Jumamosi.
Jumamosi. Yeah.
Wana amesema amekuona sana DM kwa Yami pale.
Sasa Baba Levo DM ya Yami anaionaje?
Na hapo.
Ameongea tu. Sababu DM ya Yami yeye anaonaje? Amechukua, amekagua au haiwezekani.
Maana pale nilipopita Instagram nikakutana na clip moja imeunganishwa, Baba Levo kusema ameona DM ya Yami, afu Yami wakati ana perform akaja pale akakupa mkono akamkiss. Nikasema mbuzi kweli anatafuta majani.
Tayari. Bado kutafuna.
Kuna lolote kweli?
Amna, mtoto mzuri, unajua eh? Hawezi kukupa mkono tu ukamshika.
Sana mchizi tena alikuwa anapika ile laana. Alafu mchizi sifa yake pia ni hiyo, amsicheke jamani, mchizi sifa ya mbuzi ni kupika.
Unajua sana kupika, ukimpikia kwa mfano msichana akija nyumbani, labda mpenzi unampikia, ukishampikia na akajua jamaa anajua kupika. Kwa siku ambazo labda hayupo, and then labda akawa anakutafuta na kukosa nini, utashangaa anakwambia
Ah, lazima uhisi vibaya.
Unampikia mwanamke mwingine
Umeona vitu kama hivyo, Rich? Hivi
au unampikia say.
wakati Tunda anatupa story ya kwamba yeye ni mpishi mzuri, kuna baadhi ya comments zilikuwa nzuri in such kwamba mtoto wa kiume anasifaje kupika na vitu kama hivyo. Mimi kwangu of course akiwa anapika ndo nampenda zaidi.
Yeah, mashefu wengi duniani ni wanaume alafu.
Hivi zile wa kiume wanakuwa very wonderful. Sasa zile comments za mashabiki zako like hawajapenda kwamba wewe unapika vizuri na vitu kama hivyo, afu Tunda kukusifia kama ndo jau kabisa, ulizipokeaje zile comment?
Mi bwana ujue kupika ni kama napenda, yani ni art kwangu, yani kupika kwangu yani naonaga kama sanaa fulani hivi, ile kukata vitunguu unavyoweka labda mafuta, hii ni process ile ya kupika nzima, mimi waga naipenda.
Yeah.
Na nimeanza kupenda kupika nyumbani. Mamangu alikuwa mpishi mzuri sana, na alikuwa na mimi ujue nilikuwa kipenzi sana cha mamangu. Kwa hiyo nilikuwa muda mwingi nakaa naye naona anavyopika na nini.
Yeah.
Nilikuwa navutiwa sana na swala zima la kupika nafikiri, na ndio maana nilikuwa napenda sana kumwangalia akiwa hata anapika. And then mimi nimeanza kupika nikiwa na umri mdogo sana.
Oh.
Nikiwa na umri wa miaka 14 tayari nishaanza kupika pika. 13, 10 nishaanza kuanza kupenda kupika, umeona.
Pika.
Kwa hiyo kwangu mimi sioni aibu kusema eti najua kupika au napenda kupika au sio nini, sio issue kwa sababu napika. Yaani hata nyumbani kwangu ukija mimi natoa kitu kila siku napika.
Wonderful.
Na ni msosi gani ambao bwana ukipika Lunya unasema hapa ni noma, yani ni favorite kwa upande wako?
Mimi napenda wali, yani kwa hiyo wali, maharage, nyama,
Yeah. Eh. Kwa
Ule wa mama
pilau, yani tushazoeshwa na mama.
Mama Ndingo.
ndio.
Mama ndiye watuzoesha, kwa hiyo tushazoea sasa hivi wali, maharage kila siku.
No.
Alo, sasa ni nini kinafanya kwamba unakuwa smart sana hadi ukiwa unataka kuvua nguo unapiga mahesabu kishenzi?
Noma sana.
Yes, unakuwa yani ujue mtu ukiwa na akili nyingi sana ufanye vitu kwa kukurupuka. Kwa hiyo yani kwamba smart sana mpaka hata nikitaka kuvua nguo pia nawaza, nivue kweli?
Mahesabu makali.
Yeah.
Kwa sasa hivi bei yako ya mwisho kununua hivi nguo, chains, yani top top hapa mtu akisema anataka kuuzie kitu, ikizidi bei gani ununui?
Labda sina tu hiyo hela ya hivyo, lakini mimi naweza nikanunua nguo hela yoyote. Yaani kitu mimi nikikipenda, sio nguo tu. Mimi naweza nikanunua kitu mimi bro, nakaa Mbezi Beach, naagiza chakula cha 2000 Sinza, usafiri 10,000 kufika hadi nyumba. Sio, unanielewa?
Alafu chakula bei gani?
Kwa sababu tu napenda, yani kitu nachokipenda chakula cha 2000, lakini naagiza usafiri sometimes 7,000, 10,000, umeona?
Chakula cha 2000 eh? Yeah. Usafiri 10,000. Yeah.
Kwa sababu tu najisikia kutaka kufanya hicho, kula hicho kitu nafanya. Mimi huwaga napenda kujifurahisha, napenda kufurahisha nafsi yangu, umeona? Kwa sababu maisha mafupi bwana, huwezi ukakaa eti unajibana bana ukitegemea labda kuna kesho. Kesho, kesho is not promise.
Ndio. Kwa kitu cha mwisho ambacho umenunua kwa thamani kubwa kabisa ambacho unakimiliki, yani ukiangalia unasemaga pale nilipasukaga pale.
Yeah.
Kitu gani ambacho ulitumia gharama nyingi?
Labda gari,
Anasema vitu vya kuvaa.
vya kuvaa na nini, cheni.
Ili cost bei gani?
Yani, okay. Kwa kitu ambacho nilinunua kwa thamani zaidi, kitu cha kuvalika yani.
Cha kuvalika.
Yeah, na viatu vingi sana. Yaani viatu vyangu vinaweza vikafika thamani ya hela nyingi sana.
Du.
Bi tufanye
Yeah, na viatu.
Ije uze.
Tufanye kama ile ya Chris Brown ile.
Yeah, inabidi kwa sababu na viatu vingi. Unajua mimi ngoja nikwambie na viatu vingi kiasi kwamba hata ukiniibia naweza nisigundue. Yaani
No.
Bwana.
siwezi kugundua kirahisi ukiniibia viatu.
Kama pea ngapi vina?
Kabisa, yani nyingi sana, zaidi ya 100 na yani. Kwa hiyo siwezi kujua, yani siwezi kujua hata na viatu pia ngapi. Lakini hata unaweza kaniibia viatu vyangu mimi sijui. Labda nikitaka kuvivaa nisivione, yani kwamba nikitaka kuvaa labda nisipoviona ndo najua hivi viatu havipo. Lakini sometimes nakuwaga siwezi kujua kwa sababu viatu ni vingi. Nanunua viatu kila ninapoenda labda kwenye show, kila ninapoenda kwenye interview kama hivi unakuwa umenunua viatu. Kwa hiyo yani yeah.
Hamna. Sasa hivi kuna washikaji wengi sana wanatusikiliza na kuna wana wengi ambao labda wanatamani kuwa na ushikaji na Young Lunya Chamalo Mbuzi. Sifa za mshikaji ambaye anatakiwa akulinki awe mwanao. Unajua kuna ule ushikaji wa kumcheki mtu mkawa mna chat, afu na kuna ule umfanya awe mwanao.
Anakuwa karibu kabisa mwana.
Kuna ka process moja kale mtu awe hataki kuwa mwanao anapokukwepa kwepa.
Yeah.
Ili mtu atimize vigezo vya kuwa na ushikaji na Young Lunya.
Mimi mtu yule wa mshikaji wangu inabidi ana mchongo. Yaani kwamba mimi nishavuka stage ya kuwa tu na rafiki wa kupiga story. Mimi sasa hivi stage yangu ambayo nimefikia ni rafiki ambaye nini ataniambia cha msingi tupige hela, umeona? Kwa hiyo nimekaa muda mrefu sana huaga sinaga mimi marafiki wa kusema eti best friend na nini, mimi sinaga. Mimi nina family. Watu wangu ndo wale wale, mimi rafiki zangu ndo wale wale, kina country nani nani ndo watu ambao tunakaa kwa sababu moja, kwa sababu ndo tunaweza tukakaa tukaambiana vitu ambavyo vitataka kutengeneza hela, umeona? Tofauti na hapo mimi siwezi kukaa na mtu mwingine yoyote kwa sasa hivi, kwa sababu yani tushavuka hiyo level ya kusema tutakaa tutaongea tu bila sababu. Yeah.
Da, bana, game ina mambo mengi sana. Bahati najua wanazo lakini wamezikalia.
Yeah.
Mbuzi pale ulisema kwamba ukimdiss mwamba kwa sababu ni kiwanda utakuwa unaharibu career.
Yeah.
Mpaka sasa hivi career hatua ngapi ambayo imeharibiwa kwa sababu tu ya kumdiss Mbuzi?
Oye, watu wengi tu hawaonekani tena. Umeona eh? Na ni mawili tu. It's either uongee na mimi au upotee kabisa. Yeah, kwa hiyo ili
Ili kurudi.
Dhamira yako ni kuwapoteza kabisa au
urudi. Hapana, sasa kama unataka wewe inabidi ujiongeze.
Si ndio?
Yeah.
Yeah.
Bana, sasa kabla tujaenda kumsikiliza mbwa mwitu hapa. Kwanza kwa nini mbwa mwitu? Alafu mbwa mwitu unajua umewataja sana kwenye ngoma zako kadhaa, unataja taja sana mbwa mwitu, mbwa mwitu.
Yeah. Mbwa Mwitu nimetaja kwenye session 6, si ndio? Yeah, kwa sababu usichokijua ni kwamba nimetaja track list nzima kwenye Freestyle Session 6 ya album yangu na features zote.
Ya album.
Na ndio maana kuna sehemu nilisikia umesema 7 alafu sijajua imeingia jengiaje.
Kwa hiyo ndio maana umesikia Mbwa Mwitu. Sasa ndio ujue kuna kitu inabidi ufuatilie ujue. Sikilize vizuri.
Kwa sababu nimeona umechana alafu nasikia 7.
Ukisikiliza vizuri utajua kuna track list nzima ya album yangu ya Mbuzi na features zote ambazo watu wote niliwashirikisha.
Amesikia.
Na hii yenyewe haipo kwenye album.
Ipo, ndio maana track namba 1.
The first release, eh?
Session 6.
Yeah.
Yeah. Ndio track namba 1 kwenye album.
Kwa ngoma ambazo
Session 6 haipo kwenye album.
Ah, session 6 ipo kwenye album.
Mbwa Mwitu ipo ni first
mbwa mwitu ndio ipo.
Track namba 1 kwenye album, yeah.
release, yeah.
Sasa mimi kabla hatujasikiza nataka nipite na SMS mbili tatu ambazo wamekuandikia wanao. Anasema nisome kama RHI kutoka pande za Ujiji. Oya, mwambie mbuzi anipe namba yake niwe na chat naye. Mimi nampa yako akuchekie. Oya, sema nini? Mi mara wangu watatu hapa Bongo wanaochana Kiswaga, Young Lunya namkubali sana kinoma noma. Anasema niite Max pande za Kahama. Anasema muulize Young Lunya kwa nini ngoma yake ya Mbwa Mwitu kwenye Boomplay kaweka premium subscribe only, ndo wanaanza kujisikia au vipi?
Kwenye Boomplay.
Umeweka premium.
Nini Mbwa Mwitu? Ah, hiyo soni.
Hataki wasikilize bure watu.
Really?
Anasema ndo umeanza kujisikia au vipi?
Yeah, sikujua.
Ah, yeye ngoja kwanza Rich, yeye mwenyewe ajui, tumuulize tajiri.
Yeah, sikujua hicho kitu kiukweli.
Kwamba meneja atoe taarifa
Meneja labda ndo atoe.
meneja kesi ya meneja
Bwana wakipita wanakuja na michongo ya kulipia huko.
Hiyo iko kwenye album. Ndio maana yake. Hiyo that's part of the album. Sio single, hiyo iko kwenye album. Kwa hiyo hiyo imeandaliwa kama track ya kwanza kwenye kazi fulani ambayo inakuja. Na ukiona imepigwa premium ujue ni kwamba kazi
Lazima ilete mchuzi.
Kuna mshikaji mwingine anasema
ndio. Yeah.
kuna mshikaji wangu mwingine anasemaje, kaka muulize Young Lunya ni kwamba hivi ni kweli kabisa haelewani na Young Killer?
Hapana, sio kweli. Hizo ni watu tu wanavyoangalia. Yeah, sio vitu ambavyo unajua ushindani wa kimuziki sio ushindani wa vitu vya kawaida, eh. Unaweza mkawa mna ushindani kwenye muziki. Mimi napenda ushindani wetu wa muziki. Lakini hatuna matatizo yote, yani ambao kusema eti labda tunaweza tukakutana tusalimiane, sio kweli.
Si ndio?
Yeah.
Oya, wa mwisho hapa anasema muulize Young Lunya alichukuliaje aliposikia mstari wa Joh Makini unaosema amefungua bucha anachinja magoti. Kwa sisi wenye uelewa wa hip hop kidogo tunajua kamlenga yeye, ni kijana muungwana anaitwa Man Saluzo wa Pache ya Mtwara.
Yaani katika kitu ambacho nakijua ni kimoja, yani Joh Makini hawezi kunilenga mimi kwenye kitu chochote kibaya. Yaani kabisa, yani itakuwa kuna mtu tu amepita naye hapo, lakini sio mimi. Na uhakika 100%. Yeah.
Sasa ile mbwa mwitu ile inabidi wewe ulichanie juu yake afu tuliache lile lenyewe sasa.
Aya, sawa.
Au vipi?
Yes.
Hii hapa. Oya, mbwa mwitu unaisikiza kwa mara nyingine tena hapa hapa kupitia Planet Bongo. Washikaji zangu, tukijiacha hapa tarudi na dondoo za michezo. Shukrani sana kwa ambaye tumekuwa pamoja kuanzia 7 kamili gado hadi mida hii. Bado tunaendelea kupiga mastori mengi sana hapa hapa kupitia Planet Bongo. Ama ni aje mbwa mwitu hii hapa Chamalo anasema na wewe.
Yeah, gang gang. Mimi nimekuwa kwenye mazingira magumu ya kigang gang, sikuweza hata kumaintain, sikuweza hata kufikiria furaha, maana kila siku same pain. Nikimcheki baba kastafu, nikimcheki mama na vitenge sijui vitatu, mdogo wangu anakosa hata viatu, godoro ni la baba na mama, ngine tunalalia sakafu. Sasa hapo milibidi nijipange, maana nyumbani kila siku ni ugali, tukila vizuri kande, labda na tupapa tokipande, na kama ni chips kavu moja wote tunaipigia mande. Mambo kaona yanaenda kichina,
Inafikia muda sistangu anachada, mi mwanaume sina homu nako kukanza fitina, naonekana kama jibwa koko chafu lililokosa jina. Nikaona siwezi kutukanwa, bora kuingia machakani kutafuta cha kufanya, tabeba hata magunia nyanya. Mateso kaumbiwa mtoto wa kiume, nikasepa kupambana shida straight up, nikaingia kwenye makundi ambayo yana watu wenye roho mbaya, nuks kama bundi, ambao nanasa ndege kama gundi. Nitaambia ukweli kwa kuiba, wana walikuwa mafundi, liko ukilianzisha za kigeto geto, tunakutimbia na mabetobeto, tunaweza tukakachukua na kademu kako, afu tukakwacha mwenyewe na box la deto. Ilo siombe tukuibuke na mashine. Jana tulikwara na mapanga, leo tunaibuka kivingine, hata majeshi tunaibuka na mengine, tunakalisha kuanzia mtani kwetu kuelekea mitaa mingine. Sasa sisi ndo mapanya rodi, sisi ndo mambo mwitu, na tukitimba tunapuputisha kila kitu, roba za mbao na mambo za kukaba na visu na kinanuka wiki mpaka wiki, yani kila siku sio issue.
Woo! Anaitwa Young Lunya Chamalo, ladies and gentlemen.
Yeah.
Mbwa Mwitu live.
Yeah.
Let's go.
Okay, ganja zipo, panga zipo, sisi tunatimba mali mkwanja ulipo, vichwa vimesha pagawa, pesa au kifo, usombo kutane na sisi, danger kama uviko 19, mambo yakao tamu kunoga, pesa wizi tena hatutumii tunakoga, wanga wakanza na kuturoga, ila wakutweza muda wote tuko nduki na viroba, tuko nduki na maseke, nduki na machete, sisi wakiolanu usombo kutwe na watemeke, kwanja kama kufyeka tufyeke, tukishawasili kaa chini au simama tukufanye kwete. Kisa cha kujiita mbwa mwitu, kwanza ni wakali kama mbwa, tuko wengi kama panya, na tukabi mtu chochoroni, tunakaba barabarani na hakuna unachoweza kutufanya. Picha ni zaidi ya sinema. Picha lilianza hata maduka kaanza kufungwa mapema, wananchi kawa hawana cha kusema, full kujiamini, hata tundo la sindano tunapenya. Sasa hamna lenye mwanzo likakosa kuwa na mwisho. Watu wakatuchoka, ila walianza na vitisho, baadaye wakawakamata baadhi yetu. Aliyepona hana jicho, mwenye jicho lichokipata ni kifo. Panya rodi, mbwa zaidi fisi, unyama tulofanya msingi zieta ibilisi, kikagoka kwa kwetu na sisi. Shida kubwa sana tulipatapata kwa jeshi polisi, madifenda yanatimba 88 na wakitimba maboma machozi tunashikwa 88, vitambaa usoni tusionane, virungu vya kwenye mbavu kichekesho mbavu zinaweza zisikubane, hata kama uliacha unachotwa. Ndipo tulipogundua tumechokwa, mpaka hata wazazi waliotupenda walianza kutuchoma, ndipo tulipogundua tumetoswa. Histori inafundisha sio kila mwenye kutafuta tina maana alipoteza. Wengine wanaingia kwenye maswala ya wizi kwa sababu wanaamini ndoto zao zilimezwa. Wengine stress za maisha magumu, wengine wanavurugwa tu na changamoto za kuitafuta fedha. Jela sio pazuri kwa vijana, tukiwekeza kwenye kazi nzuri hata kujiajiri tunaweza.
That's Young Lunya Chamalo Mbuzi. Oya, vijana, somo hilo hapo, mkijiwekeza pia wenyewe mnaweza.
Yes sir.
East Africa Radio.
101.4, 101.4.
East Africa Radio, one time, one time.
East Africa Radio.